Kishki TV, nuru ya dini yako.
أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo nimependa kuwaletea somo fupi linaloelekeza wanaume ikifikia pahala wakataka kuacha wake zao, basi Qur'ani tukufu imewataka wawaache wake zao kwa utaratibu huu. Kiufupi unaweza ukasema utaratibu sahihi wa kumwacha mke. Nadhani mashekhe tuko pamoja. Utaratibu sahihi wa kumwacha mke. Katika maisha ya ndoa leo tunaona na kusikia wanaume wengi hawajui kuacha, bali wanajua kukimbiza na kufurumusha. Wanaume, nimesemaje? Wanaume wengi hawajui kuacha, bali wanachojua nini? Kufukuza na kufurumusha. Kilichokwepo sasa hivi katika ndoa zetu ni kile kinachoitwa kufurumushana, kukimbizana, tena kama mbwa koko. Namna Qur'ani tukufu ilivyoelekeza, ikibidi kumwacha mke aachwe katika mfumo huu ulio sahihi. Wengi katika wanaume hili hatulijui. Na kwa kuwa nimetangulia kusema ya kuwa nataka nizungumzie kwa mukhtasar wa hali ya juu, kisha kama kawaida yetu nifungue mlango wa maswali, wenye mawili matatu wanaweza wakauliza. Ndugu zangu, katika mlango huu wa utaratibu sahihi wa kumwacha mke, nataka niishi na aya mbili tu katika Suratu Talaq. Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu Talaq anatuambia, bali anamwelekeza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lamma arada an yukhatib badaa bikhitabi nabiyihi Muhammad. Allah alipotaka kutufundisha ikibidi kuacha wake tuwaache kwa mfumo ulio sahihi, hakutusemesha sisi moja kwa moja, bal badaa bikhitabi nabiyihi Muhammadin, alianza kumsemesha mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sikiliza Allah anasemaje: ya ayuha nabiyyu idha talaqtumun nisaa, ya ayuha nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihin, fatalliquhunna Nabiyu takriman wa tashrifan li sayyidina Muhammad. Anaanza kumsemesha mtume, anamtaja mtume, kisha katika suala la kuacha anasema mtakapowaacha wake zenu, badala ya kusema ewe nabii utakapowaacha wake zako. Waswahili tupo, kuna tofauti baina ya mutakapowaacha wake zenu na utakapowaacha wake zako. Tofauti ni nini? Mutakapowaacha wake zenu ni wingi, wanasemeshwa wengi. Utakapowaacha wake zako anasemeshwa mmoja. Cha kushangaza, sura inaanza kumsemesha Mtume Muhammad, ya ayuhan nabiyyu, ewe Nabii Muhammad. Kisha mambo yakaanza kubadilika, idha talaqtumun nisaa, pindi mtakapowaacha wanawake. Mtakapowaacha, sio utakapowaacha. Wakasema wanawachuoni, kipande cha kwanza Allah anamsemesha mtume wake takriman wa tashrifan li sayyidina Muhammad, kwa ajili ya kuonyesha heshima yake, utukufu wake na thamani yake. Kisha akasema idha talaqtumun nisaa, anatusemesha sisi Waislamu, wanafunzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad, mtakapowaacha wanawake. Talaka kuacha ni sahihi, ni halali au haram? Uislamu haujajalia ndoa kuwa jela, gereza la maisha milele. Tuko pamoja? Wenzetu wao wanapenda kusema nini? Pingu la polisi hilo, umetiwa pingu la maisha, hakuna kutoka, gereza milele. Uislamu haujasema ni pingu la maisha. Uislamu kama ambavyo ulivyotuwekea mlango wa kuingia katika ndoa, pia umetuwekea mlango wa kutoka katika ndoa. Uislamu unasema ya kuwa talaka si jambo zuri. Walidhalika imekuja katika hadithi iliyo sahihi, abghadul halali inda Allahi at-talaq. Hadithi hii wanawachuoni wapo walioikubali wakaisahihisha na wako walioitia doa na dosari kiufundi. Abghadul halali, halali yenye kuchukiza, ni halali lakini wakati huo huo inachukiza. Halali yenye kuchukiza mbele ya Allah ni talaka. Ndugu zangu, talaka zimegawanyika katika maeneo makuu mangapi? Mangapi? Kuna at-talaqu sunni wat-talaqu al-bid'i. Kuna talaka ya kisunna ya kisheria na talaka ya kibidaa. Katika sura hii Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayuha nabiyyu, ewe Nabii Muhammad, idha talaqtumun nisaa, pindi ambapo mtakapoacha wanawake, fatalliquhunna liiddatihinna, muwaache katika hali ya tahara, muwaache katika hali ya usafi. Wangapi wameoa? Sije nikawa nawasemesha watoto hapa mkaniwekea mchana bure hapa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Kwa haraka haraka kama 40 50 hivi. Na hii yaonyesha wasiooa ni wengi, mabachela. Wanaume wanaambiwa ya kuwa mtakapowaacha wake zenu, ikibidi kuacha, muwaache katika hali ya usafi. Maana yake ukimwacha mke akiwa katika hedhi umekosea. Wanaume wa damu mnapotaka kuacha huwa hamwangalii situation. Mamie sheghele yupo katika siku zake au yuko msafi, wewe haikuhusu. Tatu zako, tatu za mama yako, tatu za baba yako, na tatu mpelekee bibi kijijini. Pumbavu mkubwa wewe. Wewe umeoa familia yote. Waislamu nanielewa sijui? Na upumbavu sio tusi. Sasa shehe anatukana. Kwenye Qur'ani neno la upumbavu limetajwa. Nikusomea aya. Waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa. Na ni nani wa kukataa mila ya Nabii Ibrahim isipokuwa yule ambaye ni mpumbavu wa nafsi? Kwenye Qur'ani kuna matusi. Kwa hiyo umechemka. Upumbavu ni sifa na sio tusi. Ujinga ni sifa na sio tusi. Tunaelewana Waislamu? Sasa ikibidi kuacha wake zenu muwaache hali ya kuwa wamo kwenye nini? Usafi. Ukimwacha mke akiwa katika hedhi, talaka yako hii ni talaka ya kibidaa, kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad. Je, hal at-talaq al-bid'i yaqa au la yaqa? Je, talaka ya kibid'a ukimwacha mke akiwa katika siku zake, talaka hii imetuka au haikutuka? Imepita au haikupita? Wanawachuoni wamehtilafiana. Kundi kubwa linasema talaka imepita, ingawa mume anapata madhambi. Ushahidi wao, Abdullah ibn Umar alimwacha mkewe akiwa katika hedhi. Umar akaenda kwa Bwana Mtume Muhammad akamfahamisha. Bwana Mtume akamwambia Umar, murhu falyuraji'ha, muamrishe mtoto wako Umar amrejee mkewe. Wakasema anayerejewa ni aliye, anayerejewa ni aliye. Ina maana talaka ile ingelikuwa haikupita, Bwana Mtume angesema, Kiswahili changu cha Temeke, la tapnak wala taprash, usipanik wala usiwe na pressure. Talaka ikutuka hapa. Mtume hakusema. Mtume akasema mwambie amrejee. Maana yake talaka ile ilipita. Ndio maana akasema mrejee, muamrishe amrejee. Kwa hiyo wanawachuoni wana kauli mbili. Wako waliosema ukimwacha mke akiwa katika hedhi talaka haikupita, na wako waliosema talaka imepita, na hii ndio kauli ya jumhur wengi katika wanawachuoni. Kwa hiyo talaka ambayo Allah hapa anasema ya ayuha nabiyyu, ewe Nabii Muhammad, ewe Nabii Muhammad, idha talaqtumun nisaa, pindi ambapo mtakapowaacha wanawake, fatalliquhunna liiddatihinna, muwaache hali ya kuwa wapo wasafi. Tena usafi tuhurun lam yujami'hu fiha, usafi ambao hukumuingilia ndani yake. Usijitie mtoto wa mjini za mwisho mwisho ukasema, ukasubiri akamaliza siku zake Ijumaa, unajua kesho Jumamosi anajitoharisha na koga josho kubwa, ukasema Jumamosi usiku kidogo nafanya mambo yangu, mwisho mwisho Jumapili namwacha. Umefanya makosa makubwa sana tena. Ili Allah akukubali kwamba umejitahidi kufata sheria zake, kanuni zake, utaratibu wake, Mwache mke akiwa msafi, usafi ambao kandamiza nafsi, usimguse muda wa kuwa umetia nia ya kumwacha. Wanaume wadaa mwisho mwisho mnazo hamuna. Sasa mwisho mwisho wa nini? Ya kufa? Mwisho mwisho wa nini? Kisha Qur'ani ikasema wa ahsul idda, hisabuni masiku yao ya kukaa eda, angalieni. Na kauli iliyo sahihi, mwanamke anayepata hedhi, anayepata siku zake, eda yake, kipimo cha kuisha kwake sharti apate hedhi mara tatu. Si ulimwacha akiwa msafi? Si amezunguka tap, kaingia kwenye hedhi. Hiyo ya ngapi? Ya kwanza hiyo. Katoharika, katembea tena akiwa msafi, tap, kadondokea tena. Ya pili hiyo. Akidondokea ya tatu, ngoma imetoka, mke huna. Kwa wa ahsul idda, kuweni makini, muhifadhi na muhisabu masiku yao ya kukaa kwao eda, ili ikiwa mnania kuwarejea muwarejee kabla eda haijaisha. Huu ndio utaratibu wa Qur'ani. Kisha Qur'ani ikasema wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihin, na muogopeni Allah Mola wenu mlezi. Maneno haya wanaambiwa nani? Wanaambiwa nani? Wanawake, wanaume? Wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihin. Wattaqullaha rabbakum, na muogopeni, mcheni Allah Mola wenu mlezi. Wanaume wanasemeshwa la tukhrijuhunna min buyutihinna, pindi wanapokuwa wanatumikia eda msiwatoe katika majumba yao. Wangapi washawahi kuacha hapa mkono juu? Swaiba Mbwiga, wewe umeacha? Uliwahi? Sawa, si tumesema ikibidi kuacha ruhusa halali kuacha. 1, 2, 3. Sitaki kwa ule swali la pili, mliwaacha wakiwa wasafi au wakiwa kwenye hedhi? Na mmewaacha kwenye usafi wa mwisho mwisho za mkwezi zake mbili, au mliwaacha wakiwa hamjawagusa? Sitaki kuwachokoza, maana itakuwa nimewakosea, au sio? Sasa Qur'an nasema ukimwacha mke talaka rejea. Talaka kuna utengano wa aina mbili, bainuna sughra, utengano mdogo, wa bainuna kubra, na utengano mkubwa. Ukimwacha mke talaka moja akawa katika eda, wanasheria wanasema mmetengana, lakini ni utengano mdogo. Utajuaje huu ni utengano mdogo? Ikiwa umemwacha kwa talaka ya kwanza au ya pili, yani talaka itakayokupa chansi ya kumrejea, ule utengano unaitwa utengano mdogo. Eda yake lazima akae nyumbani kwako. Bibie vipi? Mbona unielewi? Sishakuacha. Mlango kwa mweupe. Mlango mweupe baba. Ukiangalia mlango ni mkongo mbao yake au mninga, wala sio mweupe. Mlango mweupe. Mbona unajipendekeza wewe? Mama, soma alama nyakati, ondoka. Baba, huna akili. Narudia, mwamba, huna akili wewe. Qur'ani imekwambia wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna, muogopeni Allah Mola wenu mlezi, mkiwaacha wake zenu talaka rejea, wakao natumikia eda, muwaache, mcheni Allah Mola wenu mlezi, msiwatoe katika nyumba zenu. Eda wakalie umo umo.
Wala yakhrujna, na wala wanawake na wao wasitoke. Leo wanaume wanabugi na wanawake wanabugi. Uongo kweli? Kama mwanaume ameshapata somo, mke wangu nimekuacha, utahamia chumba cha watoto. Hii ndio sheria ya Allah na Mtume Muhammad. Tumikia eda, ukimaliza tenda salama. Ni wachache wenye kujua hilo. Na kama mwanaume amekwisha jua sheria akampa chumba chake cha kukaa, mke anakwambia ni sky hapo, kwani sina kwetu, taonekana najikomba komba. Na kuna mashoga na mashosti nyuma, kuna mashoga na mashosti nyuma. Shoga ushaachika, shoga unasubiri nini wewe? Utachekwa. Unajipendekeza, unajikomba komba. Mwambie shoga, we shetani. Sikwambii wewe mwanaume, wananirekodi kwenye video. Mwambie we shoga, we shetani. Mola wangu mlezi kaniambia nikiachika talaka rejea, eda nikalie humo. Kwa hiyo sikai kwa kumtaka yeye, nakaa kwa kumtaka nani? Kwa kumtaka Allah. Ukimwacha mke akiwa anatumikia talaka rejea, anakupikia kama kawa, mmenielewa? Anakufulia kama kawa, mnakaa meza moja, mnakula pamoja kama kawa, anaweza akawa kichwa wazi mbele yako kama kawa, si haramu. Kwa nini? Bado mke wako. Pale mmetengana utengano ulio mdogo, ili asiwe mke wako, asiwe awe haramu yako, haramu kwako, sharti eda ishe. Kwa hiyo mnafanya mambo yote kasoro tendo la ndoa. Angalia Allah alivyokuwa fundi, kakuwekea chumba, kakuwekea chombo, chumba cha pili, miezi mitatu. Na nyi wanaume kwa njaa ndo hatari, hamvumiliagi njaa nyie. Wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihin, mwogopeni Allah Mola wenu mlezi, msiwatoe katika majumba yao. Min buyutihinna, katika majumba yao. Maanake ile nyumba yako unayojenga wewe, Qur'an nasema ni nyumba yake, usimtoe, bado ni kwake, bado ni mke wako. Ili pasiitwe kwake ni eda mpaka ishe. Kwa hiyo wanaume, ukishamwacha mkeo hamruhusiwi kulala chumba kimoja. Mpeleke chumba chake, mnakula, mnapiga story fresh, mnakunywa pamoja, meza moja mnakula, unamtania, unaweza ukamwona akiwa kichwa wazi. Sasa shehe, inakuwaje kichwa wazi shehe? Sasa sishamwacha, ni mke wako bado. Ili azaujia, ile ndoa ife moja kwa moja, sharti eda lazima ishe, bado anatumikia eda huyo. Na kuna wanaume wanajitia wajanja, akimwona kapita kulia kushoto. Maana Allah alipokuwa fundi anasema mwogopeni Allah Mola wenu mlezi, la tukhrijuhunna min buyutihinna, msiwatoe katika majumba yao, wala yakhrujna, na wala wanawake wenyewe wasitoke, illa an yatina bifahishatin mubayyina. Wakati gani ruhusa kumtoa kwako? Atakapofanya maovu na machafu wazi wazi. Ana kibusi chake, wewe njoo bana tu, mimi na room yangu tumejenga pamoja, hii mimi nipo kwenye chumba changu, wewe njoo hapa ni kwangu. Anaingiza vijana ume humu ndani, bado ni mke wako, nyumba umejenga wewe mwenyewe. Qur'an nasema atakapofanya maovu wazi wazi ndani kwako, pale mtimue akakalia eda wapi? Kwao, kwa wazee wake. Muda wa kuwa hajafanya maovu wazi, machafu wazi, mwache amalizie eda ndani ya nyumba yako. Kwa nini ya Rabbi amalizie eda nyumbani kwako? Hapa nataka muzingatie wanaume. Allah anasema watilka hududullah, Au huo ni mpaka wa Allah. Allah akasema huu ni mpaka wake, msiuchupe. Mkitaka kuacha wanawake muwaache wakiwa wasafi, usafi ambao ndani yake hamko waingilia, na hakikisheni eda wanakalia humo ndani mpaka wamalize eda, isipokuwa pale watakapofanya maovu au madhambi wazi wazi. Kisha akasema huu ni mpaka wa Allah. Waman yataadda hududallahi faqad dhalama nafsah, na atakayechupa mpaka wa Allah huyo amedhulumu nafsi yake. Kisha Allah alivyokuwa fundi akasema la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra, haujui wewe mwanaume, ninapokwambia mwache mkeo akalie eda kwako, mpe chumba chake peke yake, hujui huenda Allah akaleta jambo jipya baada ya hapo, akajalia mkatamaniana, mume akarudisha nafsi yake nyuma, akamrejea mkewe. Waswahili wanasema kilicho mbali na macho kiko mbali na moyo. Akienda kukaa eda kwake, uwezekano wa kumfikiria, kumhurumia na kumrejea ni mdogo. Lakini ikiwa amekalia eda kwako, anakaa chumba kingine, siku ya kwanza, ya pili umekomaa, wiki umekomaa, mwezi umekomaa, unahesabu tu kidume kisirisiri, hedhi ya kwanza hiyo. Tena unanyata kabisa, anaswali, we njoo, mama yako anaswali hasa hajaswali, mkumbushe muda wa swala huo. Mama swali, sawa, mtaswali. Umekuwa kama askari gani? Adhuhuri ya kuswali, alasiri ya kuswali, maana yake yupo kwenye hedhi. Unasema ya kwanza hiyo, sitaki nataka hiyo, eh? Unafikiria sasa hiyo bana, ngoma hii sikubali ishe yote hii. Sasa akiwa mbali na yeye, unayajuaje hayo? Yuko chumba kingine, usiku umedai chai, kakuletea kavaa night dress. Wanajua walioa tu night dress inapokuwa. Wengine mtaishia kuona kwenye maduka akiuzwa night dress. Waliooa tu ndio wanajua. Nyie wengine mtaishia na kanzu zenu hizo hizo. Apige vitu hivyo. Sasa sio haramu, ni mumewe. Walichokatazwa na kitu hiki kimoja, asimgusi. Mwache mtoto wa watu amalize mambo yake salama. Sasa kuna wanaume leo wanajitia wajanja, anakwenda anaruka ukuta, anakwenda kwenye chumba chake usiku, haki yangu. Huna aibu baba, huna noma, si umemwacha wewe? Kwa hiyo udenda unakutoka. Hicho ndo alichokitaka Allah, udenda kutoke, ujirudie, ujirudi mapema. Sasa wanaume siku hizi wanajitia wajanja, hizo fatwa sio umezitoa wapi? Akimuingilia ndo kamrejea. Kauli hii ya ukimuingilia mke aliyekuwa yumo ndani ya eda ya talaka rejea, kule kuingilia ndio rejea. Kauli hii ipo kifiqhi, kauli hii ipo kiilmu, kauli hii ipo kiwa na wachuoni, hatuikatai. Lakini kauli ambayo ina nguvu ni kauli ya Imamu Shafi'i na wafuasi wake. Hii ina nguvu kuliko Abu Hanifa na wengine. Kauli gani ya Imam Shafi'i? Kama anna nikaha huwa lafdhun wat-talaqa huwa lafdhun kadhalika ar-raj'a hiya lafdhatun au hiya lafdhun. Kama ambavyo ndoa ni matamshi na kuoa nimekubali, sio hujafanya kwa vitendo, umetamka. Ulipoacha umetamka. Kama ambavyo ndoa ni tamko, talaka ni tamko, na rejea ni tamko. Hivi ndivyo alivyosema Mashafi'i, al-Imamu Shafi'i na dhehebu lake, na ndio kauli yenye nguvu.
Sasa mwanaume unahitaji, wenyewe mnataka vyombo siku hizi na tabu nyie, unataka vyombo kwa mke uliyemwacha, anatumikia eda nyumbani kwako, umempa chumba kingine, unamwona anameremeta, unamwona anang'aa. Hivi kile kitendo cha kwenda mguu mosi mguu pili, ukamvamia, ukataka kufanya naniliu, ukataka kufanya naniliu yako hili na kutamka mke wangu nimekurejea, lipi jepesi? Lipi jepesi? Mke wangu yaishi, mimi nimekusamehe na wewe nisamehe, nimekurejea. Sasa ajitia mjanja, mimi hapo bwana, mimi mwanaume na lazima ukomae bwana, mimi hapa simtamkii na ninaenda kuomba haki yangu. Wewe unajua haki hiyo? Kauli iliyo sahihi, umetenda lile tendo, hujafuta ndoa, hujafuta talaka, bado mwanamke ameachika. Bali unaweza ukawa umekosea, umemuingilia aliyekuwa ni msafi, hali ya kuwa anatumikia eda. Kauli ya wanawachuoni wa pili wanaosema kuingilia hakuvunji, hakusimamishi eda. Mimi niko na wale tumeelewana wanaume. Kisha Allah anasema fa idha balaghna ajalahunna, wakifikia muda wao sasa, muda unakaribia, deadline inakaribia, dakika za majeruhi zinakaribia. Sasa mwanamke anamaliza nini? Anamaliza eda. Faamsikuhunna bima'ruf, haraka sana muwarejee kwa wema. Au fariquhunna bima'ruf, au muachana nao kwa wema. Uislamu ni dini ya wema. Wanaume, Uislamu ni dini ya ni wema. Kuoa ni kwa wema, kuishi naye ni kwa wema, na kuachana naye kwa wema vile vile. Wa ashhidu dhawai adlin minkum, mnapowarejea washuhudisheni mashahidi wawili. Rafiki yako wa karibu Sheikh Yasini, eh? Salamu alaykum Sheikh Yasini, nilimwacha mke wangu sasa amebakisha hedhi moja hivi, leo nimemrudia, naomba uwe shahidi wa kwanza. Sawa Sheikh, shukrani. Na Yasini, usitoboe siri ya mtu. Eh bwana, una habari we? Mwamba kumbe alimwacha mkewe. Mwamba kumbe aliacha mke, kamrejea leo kanipigia simu niwe shahidi. Waislamu, kinachotuponza wengi wetu mdomo, umbea. Na Mtume anasema la yadkhulul jannata qattat, peponi haingii mtu mbea. Ficha siri, amekuchagua wewe katika mamilioni. Na amwambie na mwingine. Mashahidi masharti wa wangapi? Wawili unaporejea. Tena waashhidu dhawai adlin minkum, washuhudisheni wanaume wawili waadilifu miongoni mwenu. Wa aqimu shahadata lillah dhalikum tu'adhuna bih. Tena Allah anasema hayo ndo mawaidha ninayokupeni. Ikibidi kuacha mke umwache akiwa msafi, usafi ambao ndani yake hakuna mwisho mwisho, usimuingilie mwisho mwisho. Eda akalie wapi? Nyumbani kwako, muda kuwa ni eda, talaka ni talaka rejea. Ikiwa talaka ya tatu ya mwisho ile ndio hakuna tena kurejeana, ile anakwenda kukalia eda wapi? Ikiwa ni talaka ya tatu ndio ya mwisho ambayo hakuna kurejeana, ile sasa atakwenda kukalia nyumbani kwake kwa wazazi wake. Sawa Waislam? Allah anasema mcheni Allah Mola wenu mlezi, msiwatoe katika majumba yao wanapotumikia eda ya talaka rejea, na wao wanawake wasitoke isipokuwa watakapofanya maovu, madhambi machafu wazi wazi. Kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala, hii ndio mpaka wake, msiuchupe, fuateni utaratibu wangu huu. Na Allah anasema atakayechupa mpaka wake huyo amedhulumu nafsi yake. Mwisho akasema hamjui, huenda Allah akaleta jambo baina yenu hapa. Jambo gani? Kurejeana. Kwa hiyo Waislamu, leo kwa ufupi nimetaka kutoa huu utaratibu katika talaka inayoitwa talaka ya kisunna au talaka ya kisheria. Tumechukua sura ya At-Talaq Aya ya nambari 1 na nambari 2. Sasa niruhusu hata maswali matano kisha tuombe dua alafu tuachane salamu. Naam Sheikh, karibu. Tunaanza na kulia.
Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, somo nimelisikiliza, nimelielewa vizuri kwamba kutokana na hitilafu za wanawazuoni umesema kwamba mwanamke anapotumikia eda katika talaka rejea, kwamba yule mume anatakiwa asimuingilie mkewe, ila bali atamke kwanza kwamba nimekurejea.
Ndio. Naam.
Je, kutokana na ujahili uliozunguka hapo katika kipengele hicho, akafanya hivyo
Nilimpa Ghalib nilimpa. Mulitafuta Ghalib. Ndio.
mwanamume kumwingilia mke wake bila kutamka lile tamko, na kwa mujibu wa msimamo uliotuzungumzia hapa kwamba bado talaka inakuwa haijafanyaje pale, yaani eda haijasimama na hajamrejea kisheria.
Hajamrejea kisheria. Sawa.
Je, sasa inakuwaje pale yule anapofanya lile jambo la tendo la ndoa, hukumu yake inakuwaje sasa kwa yule mume?
Hukumu yake hajazini, mke wake hajazini, lakini kimjini mjini, mimi mtoto wa mjini kaonyesha udhaifu.
Naam.
Kaonyesha udhaifu. Alafu hajawa muungwana, unamuingilia alafu bado afu mrejei. Baki hivi hivi tu. Sasa kama vile unamfanya kama tambara fulani maskini bwana, mrejee. Kama moyo usharudi, mrejee na ufanye naye tendo la ndoa la halali. Na ukiamini kwamba bwana mimi nafanya hivi ndio nishamrejea, sawa, kauli hii ipo. Lazima ueleze ikhtilafu za wanawachuoni. Msomi lazima aseme kuna kauli hii na hii na hii, lakini yeye anaona kauli hii ina nguvu. Mimi kwa jinsi nilivyosoma naona kauli ya Imam Shafi'i ina nguvu. Anasema kama ambavyo ndoa ni tamko, talaka ni tamko, na rejea ni tamko, hakuna rejea kivitendo vitendo. Kwa hiyo akimuingilia she muda kuwa yuko ndani ya eda ya talaka rejea, anahesabiwa ni mkewe, wametengana utengano mdogo, hapati dhambi ya kuzini, atakuwa amekwenda kinyume na utaratibu tu. Naam, karibu she.
Assalamu alaikum. Katika hatua vipi tunaambiwa kuwa miongoni mwa taratibu za kuacha, mtu anaweza akatamka kwa maneno au akatumia kinaya, kwa maana lafudhi ambayo inahitaji ushereheshaji kwa kile ambacho yeye amekimaanisha.
Naam
Lakini pili, tatu, pia tunaambiwa anaweza akamwacha mwanamke kwa kuning'iniza. Kwa mfano, mke wangu ukifanya kitu fulani nimekuacha. Wakasema wanawafiki kwamba kama kweli akafanya vile, basi talaka imetoka. Tukija hapo kwenye kauli ya Imam Shafi kusema kwamba kama kuacha ni kutamka, kurejea pia kutamka, na kuoa pia ni kutamka. Vipi kwenye kurejea kwenye kinaya inawezekana, au kwenye kuning'iniza? Mfano, nimemwacha mke wangu, ukifanya kitu
bana, hiyo zima nafanya fujo hiyo
hapo kwenye kurejea kwa mwanamke ambaye bado hajamaliza eda, inafaa kinaya kutumika? Pili,
she, hiyo ungeizima, mimi nawasikia, alafu mimi nitawaambia Waislamu walivyouliza. Ndio
je, inafaa kwenye kuning'iniza kama kwenye kuacha, kwenye kurejea?
she ameongea maneno mengi, kaongea talaka kinaya, talaka sarih, sababu wanawachuoni talaka kwenye kuitamka wameigawanya katika maeneo mawili makuu. Kuna talaku sarih, talaka ambaye ni sarih ya wazi, nimekuacha, na kuna talaka ya kinaya. Wanasema talaka iliyo wazi haihitaji nia, ukishaitamka inahesabiwa imetoka. Lakini talaka ya kinaya ya fumbo inahitaji ufafanuzi kwa mume, nenda kwenu, kuanzia leo ruhusa, tafuta wako, mimi natafuta wangu. Wanaume madhaifu wao, Wanashindwa kunyoosha sentensi. Ngoja niwagonge kidogo, wanaume madhaifu. Ya nini uzunguke? Unataka kwenda Ubungo unapita Selander Bridge ya nini? Sikatisha hapo Buguruni. Nenda kwenu. Utafuta wako na mimi natafuta wangu. Kuanzia leo ruhusa, uko huru. Kwani nilikuwa umenifunga mpaka unipe uhuru? Nyoosha maneno. Kama unakusudia kuacha, acha kinaya, acha mafumbo. We mwanaume, nimekuacha. Kwa talaka sarih ya wazi, akishatamka nimekuacha, wanasema ngoma imetoka, haihitaji tafsiri wala hahitaji kurudi kwenye nia. E bwana we, ulinuia ndani ya moyo kuacha? Kinachonuiwa na moyo kinatamkwa na ulimi. Wanasema ulimi huiba kilichomo moyoni. Kwa hiyo mwanaume akiongea mafumbo kama haya, kinaya kama hizi, sheria inasema bado haijawa talaka mpaka atuambie anakusudia nini. Nenda kwenu, nikafanyeje? Nikazuru wazee? Tafuta wako, wangu yupi? Na mimi natafuta wangu. Kwani unaogopa? Sinyosha tu shekhe. Kwa hiyo talaka kinaya inahitaji tafsiri, unakusudia nini? Lazima ulize mpaka aitamke. Dume mufti muoga lazima aitamke huyu, maana huyu anaitwa mufti muoga, dume lioga. Unaona kwa muoga bwana. Tumeelewana eh? Ama at-talaqul muallaq, talaka yenye kutundikwa. Talaka hii wanawachuoni wengi kwanza wanaikataza. Ukienda ukikanyaga nyumba ya jirani, huyu bibie hapa kulia, ndo talaka yako. Jumhur wengi wanasema mwanamke akikanyaga nyumba ile kaachika. Jumhur, maimamu wanne wote. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na wengine wanasema talaka iliyotundikwa haituki, haitoki, haipiti mpaka aulizwe mume, ulikusudia talaka au mkwara alladhi. Mmenielewa? Sababu wanaume wengi anatamka kumbe moyoni mkwara alladhi. Wengi tu kama shehe, mimi kusema kweli, wallahi Sheikh, Allah shahidi, mimi nilikuwa natia mkwara tu kumtisha tu asikanyage pale, lakini ndani ya moyo wangu sikukusudia kumwacha mke wangu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema mume akitundika talaka, ukienda nyumba fulani ndio talaka yako, ukiishika simu yangu kuanzia leo ndio talaka yako. Yeye anasema turudi kwenye nia ya mwanaume tumuulize. Wanaume wengi wana ujinga na sheria za talaka, moyoni anakusudia mkwara, lakini mdomoni katamka talaka. Kwa hiyo kama ni mkwara alladhi, wanasema talaka hapa haijatuka, isipokuwa mwanaume inabidi afute kiapo chake. Inabadilika ile, inakuwa sio talaka tena, bali inakuwa nini? Kiapo cha yamini. Na kiapo cha yamini hufutwa kama ifuatavyo. Ukiapa kiapo cha yamini, wallahi naapa kiapo cha yamini, Sheikh Kishki simsalimii katika maisha yangu. Ukakaa kusema kanikosea nini? Hajanichukulia mke, hajaniulia baba, hajaniulia mama, kwa nini Muislamu mwenzangu yule? Ya Rabbi, mimi nisamehe, mimi kwanza leo naenda kumsalimia. Kiapo kile unakifutaje? Kifute ili usamehewe. Sharti ulishe maskini 10. Ndio unafuta viapo. Mabingwa kuapa, sikizeni, wallahi siongee naye tena. Kesho umeongea naye. Baba, kuna kafara. Ijumaa iliyopita nimesema kafara kifiqhi ni kifutio cha madhambi na sio kuvunja nazi njia panda. Ile sio kafara, ile ni shirki. Miamba mupo? Mashekhe mupo? Kafara yake ukiapa kiapo sifanyi ukafanya, kusanya maskini 10, wape mlo mmoja safi kabisa, mmoja tu. Uwezo huo sina, wapeleke shopping au kiswatuhunna, wavishe wote mavazi. Chukua maskini 10 kanunulie kanzu, Hiyo ndo ghali zaidi. Qur'an nasema au tahriru raqaba. Umeshindwa hayo mawili, nenda kamtafute mtumwa ukamnunue kwa pesa zako, kisha umwache, umgomboe na umwache huru. Hiyo ndo ghali zaidi, mtumwa sana uzwa bei kubwa. Qur'an nasema faman lam yajid, asiyepata hiyo, fasiyamu thalathati ayyam, afunge siku tatu mfululizo. Wangapi hapo washaapa? Afa kwambia mimi nishafuta kiapo. Kiapo cha Kiislamu hakifutwi na wewe, kana kwamba wewe ndo mwenye sheria, wewe ndo Allah mwenyewe, wewe ndo Mtume Muhammad. Unaapa wewe, unafuta wewe, shekhe, sio hivyo. Ukiapa kiapo cha yamini, ili ukifute, ili kifutike, ili uendelee kuyafanya yale uliyoyaapia hautoyafanya, lazima namba moja ufanyaje? Ulishe maskini 10 au uwavishe maskini 10. Ukishindwa kabisa umtoe huru mtumwa. Yote yamekushinda, ufunge tena mfululizo. Dhalika kafaratu aymanikum, hiyo ndio kifutio cha viapo vyenu. Kwa hiyo talaka iliyotundikwa, jopo kubwa wanasema ukishasema tukishika simu yangu ndo talaka yako, haitakiwi kurudi kwenye nafsi yake. Ulikusudia mkwara, ulikusudia talaka, sema hii imetoka mtalaka. Aliyesema hii lazima turudi kwenye moyo wa mwanaume tupate istifsar, maelezo kutoka kwa mwanaume, ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na wengine katika wanawachuoni. Sheikh, nadhani nimekujibu eh? Au kuna pahala sijakuelewa?
Nasema kuna walioiruhusu pia hiyo taaliki, pia kuna walioiruhusu.
Bismillah. Ndio
Swali langu ni kwamba huyu mwanamke aliyeachwa bado yupo katika eda, si bado mke wangu, lakini kwa anavyosema Imam Shafi lazima nitamke nimekurejea. Kama talaka ilituka kwenye kinaya, ilituka kwenye taaliki, je, kumrejea kwa kinaya na taaliki yajuzu? Swali langu hilo.
nilichomuelewa. Je, inafaa kumrejea mwanamke kwa kinaya? Mfano kinaya manake nini? Inawezekana kinaya ya Kiarabu si kinaya ya Kiswahili tunaizoea sie. Kwani kinaya ya Kiswahili nini? Ni fumbo eh? Sawa eh? Maana lazima tujue kuna maneno mengine ya Kiswahili tunavyoyatumia sivyo. Kafara tunatumia nini? Ni shirki ile. Lakini Kiislamu kafara ni kufanya kitu kiweze kukufutia madhambi. Sasa kumrejea mke kwa kinaya haikubaliki. Kwa mfano, mke wangu bwana, yaishe bwana. Yaishe ndio nini? Kuna mchezo tumecheza mimi naye mpaka wasema yaishe. Yaishe nini? Nyosha maneno. Ameshakusamehe. Ulichomsamehe ni makosa aliyokufanyia, hujamrudia bado. Kwanzia leo wewe wangu. Wako vipi? Sema nimekurejea. Mimi nashangaa sana wanaume. Eti una wanaume kuna baadhi ya maeneo hawanyoshi maneno. Nyosha maneno shekhe, piga rula pale. Kwa hiyo hahitaji kinaya, nimekurejea. Ndio maana akisema Imamu Shafi'i, kama ambavyo ndoa ni tamko na talaka ni tamko na rejea ni tamko lililo wazi na sio la mafumbo, sio la kinaya. Wallahu aalam. Swali la mwisho. Naam, shehe wangu.
Salamu alaikum.
Wa salam.
Kurejea pale, mtu anataka kumrejea, kuoa ni tamko, kuacha ni tamko na kurejea ni tamko. Sasa ukimrejea, unaambia nimekurejea, yule mwanamke ndo alikuwa chanzo akadai talaka ukampa, anambia nimekurejea, yeye hataki, anambia sitaki. Sasa sheria inasemaje?
Safi sana. Anasema shekhe, nimeamua kumrejea mke wangu. Mke wangu nimekurejea. Kwa sababu unapomrejea mwanamke unatakiwa ufanye vitu hivi viwili, umtamkie matamshi yaliyo wazi kuwa nimekurejea, alafu Kawashuhudishe mashahidi hao wawili, basi jambo limeisha. Kakataa, kagoma. Sheria inasema mwanamke hana kauli kwenye hilo, atake ndio hivyo hivyo na asitake ndio hivyo hivyo. Kama ambavyo talaka inamilikiwa na mwanaume na rejea inamilikiwa na mwanaume. Sawa? Mwanamke kashika mpini sehemu moja tu, ikiwa bado hujamuoa pale kashika mpini, anaweza akakuchanja chanja, akakutesa, akakuzungusha. Akishakuwa mke wako, hana uwezo wa kuacha, yeye ni wa kuachwa, na hana uwezo wa kurejea na kukataa kurejea, yeye ndio wa kurejewa. Ukishatamka nimekurejea, ngoma ni mke wako, atake asitake. Naam sheikh, karibu.
Asalamu alaykum. Sheikh, swali langu nilikuwa nauliza katika kipindi cha eda mwanaume haruhusiwi kuoa mwanamke mwingine? Swali langu.
Tena.
Binti anataka mume.
Mwanamke akiwa kwenye eda, si ndio hivyo? Mume haruhusiwi kuoa mke mwingine. Safi sana. Maswali yenu leo yameenda shule. Mwanamke akiwa katika eda, mume anaruhusiwa kuongeza wa pili, wa tatu mpaka wa nne. Kukaa eda kwa mkewe hakumzuii yeye kuongeza mke, isipokuwa pahala pamoja. Ikiwa una wake wanne, nyota nne, full brigadier, umenielewa she? Pale ukimwacha mmoja, sheria inakwambia na wewe upo kwenye eda. Kwani eda kilugha maana yake nini? Muda wa kusubiri, si ndio eda? Kwa hiyo na wewe pale upo kwenye muda wa kusubiri. Bandika bandua haikubaliki hapo. Kata mti panda mti pale haikubaliki. Kwa nini? Sheria inasema huyu mke wa nne uliomwacha si yupo kwenye eda, na pale mmetengana, utengano ule unaitwaje? Mdogo. Ili uruhusiwe kuongeza mke wa nne, subiri kwanza eda yake ishe. Huyu kakusha kufunga yeye pale, huwezi kuongeza mke wa nne. Kwa nini? Kiuhalisia ni mke wako. Ghafla ukidondoka pale wewe, yule mwanamke eda yake inabadilika, ile eda aliyokaa kuachika inabadilika automatically, anakaa eda ya kufiwa na mume. Kwa hiyo pale umepigwa spidi gavana, hakuna kuongeza mke wa nne mpaka huyu wa nne uliyemwacha amalize eda. Lakini kama una mke mmoja ukamwacha anatumikia eda, unaongeza mke wa pili, wa tatu, hakuzuii. Sharti anayekatazwa kuoa mke wa nne ni yule mwanaume aliyemwacha mke wake mmoja katika wake zake wanne, kisha mke akawa anatumikia eda. Pale uruhusiwi kuongeza mke mpaka yeye amalize eda yake. Nimeeleweka jamani eh? Huku tumemaliza eh? Tunahamia huku. Haya. Itabidi nyi wanne ndio wa mwisho jamani, matumbo yanaanza kuuma.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ikiwa nina mke,
Shase tuenda pamoja, usiniache. Maliza bwana.
talaka zimeshakamilika tatu, lakini bado amemaliza huku, lakini bado kilolo kinakwenda, nifanyeje? Tatu zimekwisha, lakini
Kabila gani?
Kabila Muhaya.
Kabila gani? Vipi? Umemwacha?
talaka tatu zimekwisha, lakini bado nikawa
Ndio. Roho inakuuma.
na nifanyeje? Na zimeshakwisha.
Na wanaume wa aina hii wako wengi sana. Ngoja leo tuambiane ukweli. Si wanaume jua wakati mwingine ni wajinga sana. Hizi habari hawezi kujua ila mwanaume aliyeoa. Sisi wanaume wakati mwingine sisi ni wajinga sana. Mwanaume anaweza akamwacha, akamtesa mwanamke, anampiga, anamnyanyasa, anamfanyaje, kamwacha talaka ya kwanza, kamwacha ya pili, kamwacha ya tatu, ngoma imetoka na bado akawa anamfuatilia nyendo zake. Yuko wapi? Kenda wapi? Roho inauma bado. Sasa baba, simshaachana? Mbona tena shekhe anafuatilia kaolewa, kapita wapi? Wewe ukiona mtu anakufuatilia fuatilia nyuma yako, anakutaka huyo. Yaani ukimwona mwanamke umemwacha, alafu bado unafuatilia habari zake, wewe unamtaka.
Wewe ulibugi tu. Sasa sheria haikuruhusu tena we na yule pale kukutana kwa namna yote ile, isipokuwa sehemu moja, aolewe hata tankiha zaujan ghaira, aje kuolewa na mwanaume mwingine kwa khiari yake. Usije ukatengeneza mipango yeye wewe, waishi pamoja, waje waachane baada ya miaka 2, 5, 10, 20. Ukisikia yule bibie kule alikoolewa baada we kumwacha talaka tatu kashaachika pale, we ruhusa kupeleka nini? Kupeleka posa. Wanaume wa mjini leo wanataka kumchakachua Allah na mtume wake, wanataka kufanya kama wanavyofanya Bani Israil katika kuvua samaki siku ya Sabato. Sabato kwenye Qur'ani imetajwa, waliambiwa Jumamosi msivue samaki, alafu Allah alivyoleta mtani wake samaki siku ya Jumamosi, shekhi, mpaka pwani hapo wanaruka ruka hivi. Wakasema sasa huu mtihani, samaki hawa tunawaona sie, tufanyeje? Wakaamua kuseti nyavu zao, ndoano zao Ijumaa, Jumamosi wazee wakajaa kwenye nyavu, alafu wanavua Jumapili. Eti wanataka kumchakachua Allah. Wana akili kuliko Allah. Allah aliyeumba akili yenyewe wanataka kumzidi akili. Wanadamu nyinyi hamna maana, anataka kumzidi Allah kete. Allah kawalani, kaambia sasa nyinyi huko mlichokifanya ni vile vile tu, mmevua, mmetegesha siku hiyo na mkaenda kuvua siku ya pili yake. Sasa kuna wanaume leo kamwacha mkewe, anaongea na rafiki yake besti wake, bana shehe njoo, unajua bana yule shemeji yako ibilisi tu. Ibilisi kafanyaje? Kwani ushawahi kumuona? Unajua yule mimi nishamwacha talaka tatu, sasa mimi namtaka yule, na Qur'an nasema yule mpaka aolewe na mwanaume mwingine aje amwache. Shehe mahari hii, binti tunapendana bado, nimeshasuka naye mipango, unapeleka posa anaikubali. Alafu shehe oa, baada ya wiki jitie mmegombana, unamwacha. Ada eda ikiisha, mzee mzima anatia timu tena. Sikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Laana Allahu almuhallila walmuhallala lahu, Allah amemlaani mwanaume anayemtuma mwanaume mwenzake aende akamuolee mke aliyemwacha kwa talaka tatu ili aishi naye kwa muda mfupi, kisha amuache kwa lengo la kumhalalishia yule mumeo wa zamani. Huyu mume aliyekwenda kumuoa mwanamke kwa malengo hayo ana laana ya Allah. Yule mwanaume aliyemtuma ahalalishiwe ana laana ya Allah. Kama wamtaka mke wako, usifike huko talaka tatu zote za nini? Na talaka ya kisunna imebidi kuacha, acha moja. Lakini wanaume wadaa tulivyokuwa hovyo, eti ukiacha moja utaonekanika unacheka, au njemba ninataka huyo, kamwacha moja bado namtaka njemba huyo. Unaogopa maneno ya watoto wa mjini, unaogopa maneno ya vijiweni. Mwambie bwana njemba, nimefuta sunna ya Mtume. Mtume kasema ikibidi kuacha mwache talaka moja, sio tatu zote. Sasa mwisho unajitia wewe mwanaume unaacha tatu, mwisho unamuota kila siku, unafuatilia nyendo zake. Na wanaume wadaa tulivyokuwa tumekosa haya, unamtuma mwenzio akakuolee, si ndio? Hadithi imesemaje? Hatta tadhuqa asilatahu wa yadhuqa asilataha, lazima aonje asali yake. Umenielewa? Mimi Sheikh Yasin si rafiki yangu, si ndio? Natoa mfano, huyu Sheikh si ndo rafiki yangu mimi, si ndo besti wangu, si namtengeneza mipango, nenda kamuoe, afu baada ya wiki muache. Sheria inasema huyu jamaa lazima aonje asali. Sasa kweli mimi na wivu kweli? Yaani rafiki yangu anapata kablia, mimi nakuja kupata baadia kweli? Rafiki yako, besti wako kashaona kila kitu. Mna akili kweli nyinyi wanaume oda? Na kuna wanaume wao wanageukaga, Akishanogewa na ile asali haachi ng'o. Wale mimi ndo niko pamoja nao wale. Wale wako vizuri wale. Ndio. Kwa sababu ukimwacha utakuwa umepata dhambi na umepata laana ya Allah. Kumbe ulimuoa kwa lengo la kumhalalishia rafiki yako mwenzio, hujamuoa kwa ajili ya ndoa ya Kiislamu. Kwa hiyo geukeni tu wakati mwingine ili msipate laana ya Allah. Jamani, tumalize. Rafiki yangu, swaiba yangu bana, hebu tumfanye wa mwisho. Wewe ulizae, huyu atakuwa mwisho. Huyu hapa. Basi kashasimama. Hapa nimeletewa tangazo la binti anataka mume. Hebu tumalize tuisome hii. Wa salam. Kaka, tumesema masuala mawili yako na ya huyu. We bado. Du, jamani. Tuna mambo mengi jamani, sie
Kabla sijauliza swali, shehe, unaweza ukajibu swali la kwenye hotuba hili?
Ipi?
Kabla swali kwenye maelezo yako, swali ninalo. Nilikuwa nauliza tu ziada, unaweza kujibu swali la kwenye ile hotuba?
Hotuba ya Sheikh Ismaili. Hebu ulize mwenyewe, si yupo?
Yaani kwamba ngoja basi nianzie kwanza na hili.
Da, Mbwiga una tabu Mbwiga.
Katika maelezo yako shehe, kuna mtu utanitajia lakini majina yao kwamba alienda kusema kwa Mtume kwamba bwana yule bwana ameacha mke akiwa kwenye hedhi, lakini majina yao wote utanitajia.
Ndio. Ndio.
Nimesahau. Kaacha mke akiwa kwenye hedhi. Yule bwana alipoenda kwa Mtume amemwambia vile, akapewa agizo, bwana kamwambie amrejee.
Ndio.
Amrejee maana yake kwamba ile talaka yani kwamba ni sahihi yani. Amrejee. Sasa yanatokea maneno ya wanazuoni kuitilafiana kwamba huyu anaongea hivi, huyu anaongea hivi, huyu kwani yeye labda yanayotoka kwa Mtume si ndio yanayotoka kwa Mwenyezi Mungu?
Ndio.
Hivi kwa nini wanazuoni wao wanahitilafiana?
No. Swali zuri sana. Sahaba
Na swali lile la kwenye hotuba
la hotuba lipi? No.
basi ngoja kwanza nimalize. Swali la kwenye hotuba
Unajua shida ya watu wa mapambano, ndio nataka mpaka hapo alete mapambano,
kuwafanyia wema wazazi.
Ndio.
Yaani kwamba kuwafanyia wema wazazi. Kuna wazazi wengine watoto wa zinaa nao wamo.
Sheikh Ismail anajibu mwenyewe hotuba yake yupo. Sahaba aliyemwacha mke akiwa kwenye hedhi anaitwa Abdullah ibn Umar.
Abdullahi ibn Umar.
Mtoto wa Saidina Umar. Na aliyekwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, mwanangu kamwacha mke akiwa katika hedhi, ni baba yake Saidina Umar. Bwana Mtume aliposema murhu falyuraji'ha, muamrishe amrejee kisha aishi naye. Sawa, ikaenda hadithi mpaka amalize ile hedhi yake, kisha sio amwache, ikaja kama ilivyokuja. Sasa kwa nini maneno ya Mtume yako wazi na wanawachuoni wameikhtilafiana? Kuikhtilafiana kwa wanawachuoni kunatupa sisi nafasi nzuri na kupanua wigo zetu na vichwa vyetu. Wanawachuoni wao ndio wanaelewa zaidi maneno ya Allah na mtume wake kuliko mimi na wewe, kwa sababu uelewa wao ni mkubwa kuliko wa kwetu. Ndio maana kundi la kwanza likasema akiachwa mke akiwa katika hedhi, ile talaka imepita, ingawa mwanaume amefanya makosa, kafanya bid'a na anapata madhambi kwa kumwacha mke akiwa katika hedhi, lakini ile talaka imepita. Ushahidi wao hadithi hii, mwambie amrejee. Wakasema anayerejewa ni aliyeachwa, na vinginevyo ingelikuwa talaka ile haikupita, Bwana Mtume angesema usipanic, usiwe na pressure, pale hamna talaka, kamwacha akiwa na hedhi. Wakaja wale wa pili nao wakatafsiri kwa tafsiri yao, mwambie amwite amrejee, wakatafsiri kwa tafsiri yao. Kwa wanawachuoni wanaikhtilafiana kwa sababu wamefikia katika daraja ya ijtihada, daraja ya kuweza kuplay part yao katika dini.
Umenielewa eh? Na kuikhtilafiana kwa wanawachuoni kheri kubwa sana kwetu. Nakupa mfano moja. Wanawachuoni wameikhtilafiana, mwanamke anatengua udhu au hatengui udhu. Maimamu wale waliobaki wanasema mwanamke mkishikana anatengua udhu. Nani, mwanamke hatengui udhu. Imamu Shafi anasema anatengua udhu. Ndio maana sisi sote tumesoma fiqh ya Kishafi, imebidi anakupa mkono mwanamke, tunaonaga baadhi ya watu wanafanyaga hivyo eh? Si ndio hivyo? Nyuma ya nini? Ya pazia.
Na Mtume anasemaje mwanamke?
Ngoja basi. Una haraka sana. Wamechukua aya katika sura ya 5 iliyosema au pale mtakapowagusa wanawake. Ikhtilafu yao mtakapowagusa. Imamu Shafi'i amechukua kauli ya Abdullah ibn Umar, kugusa ni hivi, leta mkono, weka mkono hapo. Kugusa hivi, ukimgusa mwanamke hivi ambaye nani wako, maharimu wako, talaka imetoka. Na nini, udhu umeharibika. Wale wengine wanasema kugusa kulikokuja kwenye Qur'ani ni kuingilia, na sio kugusa hivi hivi. Kwa hiyo wanatofautiana kwa sababu ya uelewa mkubwa waliopewa na Allah. Na sisi tutakayemuona huyo hoja zake ndio zinaingia akilini na hoja zake zina mashiko, ameelemea kwenye dalili, tunamfuata huyo. Unaelewa kakangu eh? Nafikiri mimi nawe tumemalizana. Hebu ulize wewe, wewe ndo wa mwisho.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi swali langu hapo katika hiyo aya hiyo anasema ya ayuhan nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna.
Ndio.
Sasa mimi nauliza shaka yangu tu, kuna huyo mtume, even Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuacha mwanamke au mtume yoyote aliwahi kuacha mwanamke?
Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwahi kuacha mwanamke. Hilo limethibiti. Sawa. Na katika wanawake aliowacha kulikuwa na mwanamke mmoja, binti mdogo mzuri kutoka Yaman. Wake zake wale wengine walipomuona safari hii kaja na chombo cha maana kabisa, wakapatwa na wivu. Sema hapa bana, hapa tutafunikwa hapa, tufanyeje? Unajua wanawake kawaida yao ni vitimbi eh? Wakaambia sikia, wao ndio waliomwandaa na nini, sikia, sisi tumekutangulia kwenye ndoa, mume wetu huyo, sisi tunajua mtume anachokipenda. Tukikupeleka chumbani kwako usiku ndo anakuja sa mumeo, unakuwa wewe na yeye tu. Wewe simama umwamkie kwa maamkizi haya yafuatayo, a'udhu billahi minka. Binti mdogo kashindwa kuelewa maana ya maneno, kumbe anaingizwa kwenye kingi. Najikinga kwa Allah kutokana na shari zako. Aliposikia mtu kusema laqad qulti adhim, umesema neno zito, unajikinga kwa Allah kutokana na mie, yani nimeshakuwa shetani tayari, nenda kwenu, nishakuacha. Inshallah siku moja tutakuja na darsa inayosema je, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuacha? Kule kuacha kwake jamani kumetokea kama hivi. Mtume wa Allah yule ni mtakatifu kuliko kila kitu. Wewe unamwambia a'udhu billahi tena? Sasa na yule binti maskini mdogo haya mambo hayajui, ndio kaingizwa kwenye mkenge na wanawake wenzake. Na hapo ndio utaona wanawake bana wana madhaifu tu. Tumeelewana shekhe? Nimemaliza. Shehe ulikuwa wa mwisho, yuko wapi huyo? Haya, wa mwisho. Maliza hapa. Hapa tunaomba dua. Wa alaikum salam.
Asalamu alaykum. Swali langu linakuja
Wewe tayari? Du.
pale endapo umemwacha mke, umesema akae eda katika chumba cha ziada pale nyumbani.
Ndio.
Sasa vipi na chumba kimoja, atakaaje eda pale?
Ana chumba kimoja na kaje eda pale. Wanawachuoni kusema haki, wengi wanasema kuwa mnatengana kwenye chumba. Sasa kama una chumba kimoja, basi inabidi mkubali tu, moja alale chini, moja alale juu. Mnachokatazwa ile nini? Tunatakiwa ile distance ya corona ipatikane ile. Sio chini ya mita 2 mpaka kuendelea.
Na hapo manake mwanaume, Allah anajua wanaume madhaifu. Chakula kile unakiangalia, hujamrejea we. Fuateni sheria za Allah, msijitie mna akili kuliko Allah. Unamwacha mwanamke, nenda kwenu, chukua mizigo yako. Unajitia kama una nguvu kuliko Allah. Alafu hao hao baadaye unajutiaga kuja kuacha wanawake. Ilikuwa hasira, ilikuwa hivi. Shehe, maliza ya mwisho, nikusomeeni, kuna mchumba hapa nataka mume. Nakusalama.
Swali langu shehe, mimi katika lile ambayo mkishawaacha wake zenu waache katika manyumba yao. Sasa je, kuna wengine kutegemea na hali ya kimaisha, ni labda mume yeye ndio ile nyumba ndio ya mke au mke aulisi yeye mume haimuhusu waje?
Umemwacha mwanamke, lakini wakati huo nyumba unayoishi ni ya kwake. Sasa hapa kiedaeda unahama wewe, anahama yeye. Ndio maana nikasema maswali yenu leo yote yameenda shule. Hapa shekhi, mtafute kila mmoja chumba chake tu, wote mnakaa hapo hapo. Hapo hapo nataka, maana Allah alichotaka akalie eda karibu na wewe. Eda ikiisha, mbwiga nyumba yake ile, utabidi uondoke wewe.
Sababu ndio kuolewa.
Mimi sijasema haya maneno yako. Watoto wa mjini anasema yeye ndo kaolewa, yeye hajaolewa. Yeye hajaolewa, yeye kaoa. Mwanaume anaoaga, mwanaume haolewi. Ndio maana kuna baadhi ya mashehe neno la kuoana wanalipinga. Tumeoana, sema mmeoana wangapi? Kuna aliyeolewa na kuna aliyeoa. Lugha tu hizi wakati mwingine zinatupa tabu sana. Kwa hiyo shekhe bana, inabidi mkae pamoja, ile lengo msiwe mbali, la eda akalie jirani na wewe, libakie kile chumba mwachie, wewe hamia kwenye chumba kingine. Eda ikiisha na humtaki. Eda imeisha, hapana mke wangu bana, eda imeisha na amesikuwa na nia kukurejea, inabidi mimi ndo nibebe vifurushi vyangu niondoke zangu. Lakini kwa picha hiyo ulionipa mbwiga hapo lazima umrejee tu. Ukubali kuondoka hivi hivi tu. Kwa picha hiyo ulionipa shekhe, huyu mwamba lazima amrejee tu. Aibu kuondoka na begi lako peke yako unamwacha yeye na ndani ya nyumba yake. Mwisho Waislamu, kuna watu wana tabia, umeandika talaka, umempa mwanamke talaka ya kuandika inakubalika pia, Inakubalika. Wanasema lile lilosemwa na moyo husemwa na mdomo na mkono. Wanawachuoni wamekubali talaka ya kuandika pia. Sasa siku hizi kuna tabia, shehe msamani ndio shakupa, Baada ya mke wangu mimi nimegairi, kachana. Umechana? Kiuhalisia hapo shekhe umechana karatasi, hujachana talaka. Naeleweka Waislamu? Kiuhalisia hapo umechana nini? Umechana karatasi na haujachana talaka. Talaka ya Kiislamu ikitoka imetoka. Thalathun jidduhunna jiddu wa hazluhunna jiddu. Mambo matatu, utani wake ni ukweli na ukweli wake ni ukweli. Kuna watu wana tabia wanaandika talaka kwa maandishi, na wanawachuoni wamekubali talaka ya maandishi pia ni miongoni mwa talaka zinazokubalika na zinazotoka. Baadaye anakuambia nimeghairi, anachukua ile talaka anaichana, yani kama anaisimamisha. Talaka ya Kiislamu ikitoka imetoka, hakuna mwenye uwezo wa kuichana na hakuna mwenye uwezo wa kuisimamisha. Hapo ndugu yangu, ulichochana wewe ni karatasi na haujachana talaka. Au mwanaume kamwacha mke, mke anakwenda kwa baba mkwe, baba wa mwanaume. Baba anakaa pale, utadhani yeye ndo Mtume Muhammad. Mimi kama babako sijarizia, nachana talaka hiyo, mkaendelee na maisha. Baba, unataka kumhalalishia mwanao zinaa. Talaka ya Kiislamu ikitoka imetoka. Thalathun jidduhunna jiddu wa hazluhunna jiddu. Bwana Mtume anasema mambo matatu, ukweli wake ni ukweli na utani wake ni ukweli. Jambo la kwanza ndoa, jambo la pili talaka, jambo la tatu rejea. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna mwanamke ameandika barua, anaitwa Fadhila Athmani, ana miaka 26, anahitaji mume.
Mkazi wa Banana, nyumbani kwa dada yake ambaye anaitwa Husna Uthmani. Kabila yake mume awe na umri kuanzia miaka 30 mpaka 45, hapa katikati hapa. Hamtaki mtoto huyo. Kabila yake ni Muhaya, ndugu yake na Yasini. Kwa hiyo kwa yule anayetaka iko serious aje achukue namba hapo. Angalizo, angalizo, usije ukachukua namba badala ya kuoa ukaanza kumtia kwenye line. Nitajua tu. Ataniambia mume ulionipa sheka nitongoza, tutapigana mimi na wewe humo ndani. Sintia aibu meshe wako. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'di tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma innana nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa halalan tayyiba wa tawbatan nasuha wa tawbatan qabla al-maut wa rahmatan 'inda al-maut wa maghfiratan wa rahatan ba'da al-maut. اللهم اغفر لوالدينا ولوالد والدينا، اللهم اغفر لهم وارحمهم، اللهم تجاوز عنهم، إن كانوا محسنين فزد في حسناتهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Kishki TV, nuru ya dini yako.